Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi alqaili fi muhkami kitabihi alaziz, ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi al-ghurri al-mayamin, amma ba'du. Watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na somo letu hili la fiqhi tukiwa kwenye upande wa funga, kwamba hapo mbele tunakabiliwa na Ramadhani tukufu. Kwa hiyo ni busara kuisomea kabisa yale yanayotakiwa na yale ambayo hayatakiwi na kujua ni yapi malengo, ili Allahu Subhanahu wa Ta'ala akitufikisha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tuifunge kwa vizuri na tusije tukaharibu kwa lolote lililo la haramu wala lile lililo la karaha wala lile ambalo linaharibu ile saumu moja kwa moja. Na leo hii tutaondokea ukurasa namba 31 kwenye mlango unaosema swaumu man asbaha junuban, funga ya mtu atakayefikiwa na asubuhi hali ya kuwa ni mwenye janaba. Swaumu man asbaha junuban, funga ya mtu atakayefikiliwa na asubuhi hali ya kuwa ni mwenye janaba. Swali letu la kwanza linauliza hivi: man asbaha junuban, mtu atakayefikiwa na asubuhi hali ya kuwa ni mwenye janaba, bidhammi aljimi wan nuni, ya? Man asbaha junuban, mtu atakayefikiliwa na asubuhi hali ya kuwa ni mwenye janaba, min jima'in, la kuingilia, fil laili, wakati wa usiku, fasiyamuhu sahihun, je, saumu yake itakuwa ni sahihi naye imechomoza alfajiri hajaoga? Swali letu la kwanza linauliza hivi: man asbaha junuban, mtu atakayefikiliwa na asubuhi hali ya kuwa ni mwenye janaba, min jima'in, la kuingilia, fil laili, wakati wa usiku, kafika nalo asubuhi, fasaumuhu sahihun, je, saumu yake ni sahihi? Jim, jawabu: naam, ndiyo, saumuhu sahihun, funga yake ni sahihi. Naam, ndiyo, saumuhu sahihun, funga yake itakuwa ni sahihi. Faqad ruwiya an Aisha, hakika imepokelewa hadithi kutoka kwa mama Aisha wa Ummu Salama, na Ummu Salama wakiwa mtume hao, radhiyallahu anhuma, awabiradhi Mwenyezi Mungu waili hao, kwamba anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kwamba hakika mtume sallallahu alaihi wasallama kana yudrikuhu alfajru, ilikuwa inamdiriki yeye alfajiri, wa huwa junubun, na hali ya kuwa ni mwenye janaba, min ahlihi, linalotokana na ahali zake, si la kuota. Tumefahamia ne janaba linalotokana na ahali zake, kwa maana ni janaba la kuingilia. Thumma yaghtasilu, kisha anakoga, wayasumu, na anafunga. Kuonyesha kama umenuilia kufunga Lakini ukapata janaba usiku la aina yote ile, kabla ya kukoga alfajiri ikachomoza, ulilala kidogo, kaja ukashtukia adhana hiyo, basi unachotakikana ukoge na ufunge, kwa maana funga yako ni sahihi. Kama ni funga ya faradhi ndo ulitakikana unuilie kila siku wakati wa usiku kwamba unakusudia kesho ninafunga. Na kama ni funga ya sunna, basi kama tulivyoona hata asubuhi utanuilia kufunga tu, midamu hujala au hujafanya lolote linalofungulisha muda wa kuwa jua halijatenguka. Hadithi hiyo rawahu Abu Daudu, ameipokea hadithi hiyo Imamu Abu Daudu. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo huu ndio mlango wetu wa kwanza ukiwa una suala hilo, saumu man asbaha junuban, funga ya mtu aliyefikiwa na asubuhi hali ya kuwa ni mwenye janaba. Swali la mwanzo likauliza, man asbaha junuban, mtu atakayefikiliwa na asubuhi hali ya kuwa ni mwenye janaba, min jima'in, la kuingilia, fil laili, wakati wa usiku, fasaumuhu sahihun, je, funga yake ni sahihi? Jibu linakuja naam, ndiyo. Saumuhu sahihun, funga yake ni sahihi. Kwa nini? Wakad ruwiya an Aishata, hakika imepokelewa hadithi kutoka kwa Aisha wa Ummi Salama na Ummu Salama. Imepokelewa hadithi kutoka kwa Aisha wa Ummi Salamata na Ummu Salama radhiyallahu anhuma, awiradhi Mwenyezi Mungu wa ili hao, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, kwamba hakika mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani shike juu yake, kana yudrikuhu alfajru, ilikuwa inamdiriki yeye swala alfajiri. Nini ilikuwa inamdiriki yeye alfajiri? Kwa maana ishachomoza tena, hapo afanye matayarisho ya kwenda kuswali tu. Kana yudrikuhu alfajru, ilikuwa inamdiriki ye mtume alfajiri, kwamba wakati wa swala ushaanza kuingia. Wa huwa junubun, na hali ya kuwa ni mwenye janaba, min ahlihi, linalotokana na ahali wake, yani min jima'in, kama ilivyo hadithi nyingine, janaba lile la kuingilia. Thumma yaghsilu, kisha anakoga, wayasumu, na anafunga, kwa maana anaendelea na saumu yake. Rawahu Abu Daud, ameipokea hadithi hiyo Abu Daud. Kwa hiyo tutaweka hapa ili kuwa ni rahisi kulizingatia swali hili popote ambapo limekutokezea wewe mwanandoa ukapata janaba wakati wa usiku, ukachelewa kukoga kwa dharura yoyote ile, kama ni mwanadamu pengine hata maji wenyewe hayapo vizuri, au dharura yoyote tu ile, uliona uzito kidogo, uliona ulale kidogo, utawahi, usingizi ukakuchukua mpaka alfajiri ikachomoza. Kwa vile ulikuwa una nia yako kabisa ya kufunga funga ya Ramadhani, basi wewe unachotakikana ukoge ili uswali swala alfajiri na uendelee na saumu yako. Tumefahamiana eh? Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.